Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, familia ya Mungu na upendo sana na Mungu Baba, karibuni katika ibada hii ya misa takatifu. Ikiwa siku hii ya leo tunakumbuka mambo matatu makubwa. Ya kwanza, tunafanya sikukuu ya Yesu kung'ara uso wake. Tumuombe Mwenyezi katika ibada hii ili nasi tunaposali nyuso zetu zing'are, ziweze kuangaza katika maisha yetu, nyuso zetu ziweze kuwa ni nuru ya mawasiliano. Pia siku hii ya leo tunaadhimisha siku ya 50 ya upashanaji habari duniani. Ujumbe wa Baba Mtakatifu wa mwaka huu ni tofauti sana na ujumbe nyingine zote tangu wa kwanza hadi wa 49. Tunaiona siku hii ni kama jubilee, tunaiona siku hii kama ni Pentekoste mpya katika ulimwengu. Pia siku hii ya leo katika jamii ya dunia nzima inafanya kumbukumbu ya miaka 27 tangu internet, World Wide Web, ilipovumbuliwa rasmi. Historia yake inaanza na historia ya kompyuta kwenye ile miaka ya 40, lakini kafikia kilele chake tarehe kama ya leo mwaka 1991, na ndio hapo mitandao ya jamii ikaanza kushamiri. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuweze kutumia vizuri mitandao ya jamii katika maisha yetu, na hii mitandao ya jamii isitupeleke motoni, ila itupeleke mbinguni. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, mwana wa pekee alipogeuka sura, ulithibitisha ukweli wa mafumbo ya imani na ushahidi wa mababu. Hapo ukawahi kudokeza kwa namna ya ajabu kwamba utatufanya kuwa wanao kamili wa kambo. Utujalie sisi watumishi wako tusikilize hiyo sauti ya mwanao mpenzi, tustahili kufanywa warithi pamoja naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Danieli. Mimi nilitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Neno la Bwana. Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vyamzuka. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote
Watu wote. Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeyaona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu: "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye." Neno la Bwana.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Katika maisha yangu ya upadre, katika shughuli za kitume, hakuna maneno yanayonifariji kama ya huyo ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa wale ambao wanafahamu kutafakari Biblia kwa mwangwi, Ukitafakari kwa kutumia mwangwi utaweza kufikia hatua ikikutaja jina. Kwa mfano, wewe mwanangu Matumaini ni mpendwa wangu, watakusikia. Na hata kwenye zile Zaburi ya 22 kuna maneno kama hayo hayo. Siku moja bodi ya Tumaini Media tulipata nafasi ya kuja kuzungumza na mababa askofu. Asubuhi nilikuwa na hofu kubwa, sababu ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele ya maaskofu na wakuu wa taasisi za elimu ya juu. Nikaenda kwenye kanisa la kuabudia, nikamwambia Yesu, nipatie nguvu, sijui watanipokeaje. Nikasikia sauti ndani ya dhamiri yangu ikiniambia, Father Matumaini, wewe ni mwanangu mpendwa, watakusikia. Na kweli tulikuja kuzungumza kwa wale waliokuwepo, nilishangaa. Haya ni maneno mazito na hakuna, kila mmoja wetu anapaswa kuyasikia ndani ya moyo wake. Katika liturujia ya kanisa, Jumapili ya pili ya Kwaresma, iwe mwaka A, mwaka B au mwaka C, sehemu hii ya Injili huwa inasomwa ili waamini watafakari kwamba wanapojiandaa kwa utukufu kwa Pasaka, wanaonyeshwa kwanza utukufu, lakini katika utukufu kuna kupitia mateso. Hivyo hakuna kukata tamaa. Leo tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akienda mlimani Tabor pamoja na wanafunzi wake Petro, Yohane na Yakobo. Na katika kusali kwake akina Petro na wenzake walikuwa na usingizi, wakawa wanasinzia. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anasali, ndio ile wingu jeupe likaja, na alikuwa anazungumza na Musa na Eliya. Tunajiuliza kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo katika tukio hilo alikuwa kwanza anazungumza na Musa na Eliya na baadaye sauti inasikika. Mtakatifu Yohane Chrysostom yeye anatoa sababu tano, mimi nitatoa tatu tu alizotoa, kwa sababu hizo nyingine mbili zina ubishi. Ya kwanza anasema kwamba alikuwa anazungumza na Musa na Eliya kwa sababu alipowauliza mitume wake wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani? Majibu yaliyotoka yalisemaje? Wengine walisema ni Eliya, wengine Yeremia, wengine mojawapo manabii. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba Wayahudi walikuwa wanaona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anavunja sheria za Kiyahudi, na mtu aliyeleta sheria ni Musa. Hivyo kwa kuzungumza na Musa anahalalisha umungu wake, kwamba lengo lake sio kuvunja sheria. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni hii: Musa katika historia yake tunajua alikufa, lakini Eliya hakuna mahali panapoonyesha kwamba alikufa, isipokuwa tu aliuliwa na upepo wa kisulisuli. Hivyo tukio hili linaashiria nini? Linaashiria kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yeye ni mshindi katika maisha na kifo. Musa anawakilisha kifo, Eliya anawakilisha utukufu, anawakilisha ufufuko.
Hizo ndio sababu kuu za msingi kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anazungumza na Musa na Eliya. Lakini pia kwa nini alimchukua Petro, Yohana na Yakobo? Si angeweza tu akapanda yeye mwenyewe? Kwanza ilikuwa ni kuwaimarisha kiimani. Alafu hawa ndio wale tunaita wa kitchen, ambapo ndio wako karibu sana na Bwana wetu Yesu Kristo. Kiongozi wetu yule mara nyingi anakuwa na watu wa karibu wa kumshauri, wa kumsaidia hili na hili. Ndio maana alikuwa amechukua hawa. Lakini la msingi ilikuwa ni mawasiliano kati ya mbingu na dunia. Hawa wamekuja huku na hawa wamekuja huku, wanakutana. Na ndiyo maana katika ujumbe wa Baba Mtakatifu anazungumzia mawasiliano na huruma, kutano lenye hija. Hivyo katika maisha kwanza ni lazima awe mtu, awe kikundi, liwe taifa, ni lazima liwe na maono. Kiongozi yeyote yule, mwanamawasiliano yote yule ambaye hana maono, vision, anazeeka upesi na anakufa, lakini anakuwa anatembea. Ni lazima kila mmoja awe na maono. Bwana wetu Yesu Kristo aliwaonyesha maono ya utukufu, lakini anakuja kuambia ni lazima kuteseka. Hivyo ni lazima mtu uwe na maono, lakini hatuna budi kuwa na hayo maono. Na maono kama hatuyaweki katika uhalisia wa maisha ni bure. Hivyo ni lazima tuwe na dira, tuwe na mipango mikakati. Usipokuwa na dira huwezi kufanikiwa kwa lolote lile, liwe ni la kiroho, liwe ni la kijamii. Na ndio maana pia vyombo vyetu vya habari havina budi kuwa na dira, ziwe pia na sera zinazoeleweka kwa waamini. Kuna mwinjilisti mmoja anaitwa Bill Sunday. Yeye aliwahi kusema kwamba watu wanashindwa, watu hawafanikiwi katika maisha, sio washindwa kwa sababu hawana malengo. They don't have a purpose. Sio kwa sababu hawana vipaji, sio kwa sababu hawana mtaji. Ndio natuambia hivi, na mimi ninaamini hilo. Mtu kama huna lengo, lazima utafeli tu. Utasingizia kwamba sina mtaji, sina vipaji. Vipaji vipo, ni kwa vitu hatujavigundua. Hivyo ni lazima kila mmoja mwana mawasiliano awe na lengo. Tunaona Bwana wetu Yesu Kristo yeye alikwenda pale, alikwenda akang'ara ili aweze kuwaimarisha wale mitume. Tena akawaambia kwamba msimwambie mtu mpaka atakapofufuka. Japo sijui kama hiyo siri waliweza kuiweka. Hivyo ni lazima tufanye hilo. Na katika ulimwengu huu wa mchanganyiko wa mambo mengi, ni lazima tujikite vyombo vyetu vya habari viweze kuwapeleka waamini kwa Mungu katika maisha ya umilele. Katika media, katika vyombo vya habari kuna vikanuni, na kuna kanuni mbili ambazo ni lazima chombo cha habari kitumie cha aina yote ile. Kuna teoria moja inaitwa agenda setting, kwamba ni kazi ya chombo cha habari kuweka mada watu waweze kujadili na waweze kufikia malengo.
Japo hii ni ya zamani sana. Siku hizi kuna kanuni ya kuchuja, framing theory, kwamba chombo cha habari kiweze kuchuja mambo mazuri, kiwaletee watu wayajadili, washirikishane, waweze kwenda mbele. Kuna baadhi ya mambo, kwa mfano, mara nyingi vyombo vya habari ambavyo sio vya kidini wakikuta yale maovu sawa, kuna mengine hayajengi. Kuna baadhi ya magazeti ambayo kazi yake wala sio kujenga, isipokuwa kupoteza muda wa watu na kuwafanya waweze kuwa na mawazo mabaya. Kwetu sisi katika kanisa Katoliki, Baba Mtakatifu yeye ametupatia ajenda moja kuu kwa mwaka huu wa Jubilei ya huruma ya Mungu, kwamba iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Hiyo ndiyo ajenda kubwa kwa mwaka huu. Na sisi wana mawasiliano ni vizuri tumeshamaliza karibu nusu ya mwaka huu. Lazima tujiulize, je, kama ni gazeti, kama ni Kiongozi, kama ni Tumaini, kama ni TV, kama ni mtandao wa kijamii, umeweza kufikisha huu ujumbe wa huruma ya Mungu kwa walengwa ili wakaweza kukutana na Mungu? Vinginevyo vyombo vyetu katika kanisa havitasaidia kuwafanya Petro, Yakobo na Yohane waweze kusikia ile sauti, na bila shaka walisikiliza jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaongea na Musa na Eliya. Katika kanisa letu katika jimbo kuu la Dar es Salaam tumekuwa na majonzi makubwa ya kupotewa na Padre Rido. Padre Rido alikuwa rafiki yangu sana, kwa sababu mimi ni mtani mtani wake fulani fulani, na yeye pia yuko hivyo hivyo. Na siku moja kwenye mwaka 2004 yeye akitoka ametoka kule Atmani House, tukakutana pale kwenye groto ya Bikira Maria. Nikamuuliza, baba, unakwenda wapi? Akaniambia nakwenda mbinguni. Nikamwambia, unasema? Ninakwenda mbinguni. Hivyo hata sisi kazi yetu tunapowasiliana na watu, tuwapeleke watu mbinguni. Katika uwepo wetu tuwapeleke watu mbinguni. Na katika kuwapeleka mbinguni ni lazima kuwe na maono. Mimi si mwanasiasa, isipokuwa napenda kuchambua chambua miondoko ya kijamii na ya kiulimwengu. Serikali yetu na Mheshimiwa Rais Magufuli alipoanza kusisitiza tena kwa kutoka moyoni, sio kutoka akilini, kwamba ni lazima wote tuna viongozi wote wa serikali wahamie Dodoma, na ambaye hataki atabaki au atafukuzwa kazi. Nikakumbuka kina Petro, Yohane wanapata usingizi, kwenda watabakizwa Dar es Salaam. Ni kwamba huo ndio mfano mzuri wa kuwa na maono katika jamii. Kiongozi yote ile wapatie watu maono, waambie dira ni hii. Ndio ni wazi kutakuwa na ambao watapinga, hiyo ni wazi. Usitazamie katika maendeleo kwamba mambo yote yatakuwa smooth. Kutakuwa atasema hivi, atasema hivi, atasema si watoto wetu shule zitakuwaje. Hayo ni mambo, lakini mambo ya kupita haya. Na sisi wana mawasiliano katika vyombo vyetu vya habari tuwapatie watu maono ya kiimani ili waweze baadaye kuonja maisha ya umilele, yaweze kuwainua watu roho zao waweze kukutana na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tumtolee Mwenyezi sala za maombi. Ndugu zangu, familia ya Mungu, Yesu aligeuka sura yake mbele ya wafuasi wachache na kuwaonyesha utukufu wake wa mbinguni. Alitaka kuwaimarisha wapate moyo wa kumfuata katika njia ya mateso na stahilia tuzo la mbinguni. Tumwombe.
Ee Bwana Yesu, uliwaonyesha wafuasi utukufu wa mbingu. Utujalie alama za utukufu wako kwa kujaza mioyo yetu kwa furaha halisi ya kuteuliwa nawe, ee Bwana. Petro aligundua kwamba utukufu unatutamanisha kujaliwa nao daima. Utujazie tamaa ya kutenda matendo yanayotuongoza kwenye utukufu wa milele, ee Bwana. Katika mlima wa utukufu uliongea na wateule wa zamani. Utujalie hamu ya kuonja mambo ya mbinguni kwa kuwasiliana na watakatifu wako, ee Bwana. Mungu Baba alikuhakikisha kuwa mwana wa pekee, akatuambia msikie yeye. Utufungulie masikio ya mioyo yetu kuwa tayari kukusikiliza daima, ee Bwana. Habari ya utukufu unafahamika tu baada ya ufufuko wetu. Utupe hamu ya kwenda njia ya kufikia utukufu wako wa milele, ee Bwana.
Katika hali ya ukimya, kila mmoja aongeze maombi yake ya moyoni. Ee Mungu Baba, ni vigumu kwenda njia ya imani bila kuona miale michache ya mwanga wa utukufu. Utujalie dalili zake chache kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa manufaa yetu sisi.
E Bwana, tunaomba uzitakase dhabihu hizi tunazotoa katika sikukuu ya kung'ara kwake mwanao wa pekee, na nuru ya mwanga wako ifute madoa ya dhambi zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alionyesha utukufu wake mbele ya macho ya mashahidi aliowachagua, hapo akamng'ariza mwili wake wa kibinadamu kwa utukufu mkubwa, kusudi mitume wasije wakakwaza watakapomuona msalabani. Hivyo akaonyesha kwamba kanisa lililo mwili wa Kristo litakuja kung'ara kwa uangavu ule ule uliong'aria Yesu aliye kichwa cha kanisa. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni twakutukuza daima utukufu wako hapa duniani, tukisema bila mwisho. Kwa hiyo e Baba mwema, tunakuhimidi kwa ajili ya Yesu Kristo mwanao aliyekuja kwa jina lako. Yeye ndiye neno aletaye wokovu wa wanadamu, mkono na kukaribisha wakosefu, ndiye anatuletea amani yako. Wakati sisi tulipojitenga mbali nawe kwa sababu ya dhambi zetu, wewe e Bwana ulirudisha kwenye upatanisho, ili kuongokea wewe, sisi nasi tupate kupendana kwa njia ya mwanao uliyemtoa afe kwa ajili yetu. Na sasa tunapoadhimisha upatanisho tuletewa na Kristo, tunakusihi vitakatifuze vipaji hivi kwa kuvishushia Roho wako, ili viwe mwili na damu ya mwanao ambaye tunatimiza amri yake kwa kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe alipokaribia kutoa uhai wake ili atukomboe sisi, akiwa mezani alitoa mkate mikononi mwake, na akikushukuru aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo jioni ile ile alitoa kikombe cha baraka mikononi mwake, na akikushukuru tena kwa rehema yako, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, utuokoe, walitukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea sadaka ya upatanisho kamili aliyotuachia kama amana ya upendo wake na ambayo wewe mwenyewe ulitukirimia. E Baba uliye mtakatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu utupokee sisi pia pamoja na mwanao, na katika karamu hii iletayo wokovu ukubali kutujalia Roho wake ili ayaondoe yote yanayotutenganisha sisi kwa sisi.
Yeye alifanye kanisa lako liwe ishara ya umoja na chombo cha amani yako kati ya watu wote, na kutudumisha sisi katika ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Polycarp Kardinal Pengo na askofu msaidizi Eusebio na maaskofu wote na taifa lako lote. Kama vile ulivyotukusanya sasa kwenye meza ya mwanao, hali kadhalika utukusanye pamoja na Bikira Maria, mama mtukufu wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote, pamoja na ndugu zetu na wanadamu wa kila kabila na lugha waliofariki wakiwa na urafiki nawe. Utujalie tujumuike nao kwenye karamu ya umoja wa milele katika mbingu mpya na dunia mpya, unakoangaza utimilifu wa amani yako, katika Kristo Bwana wetu.
Kwa njia yake pamoja na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tumaini ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu ya Kristo tulinde hadi tupate uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, tunaomba chakula kitakatifu tulichopokea kitugeuze tufanane naye. Yeye alitaka kuonyesha utukufu wake wakati alipong'ara sura. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Inameni mpate baraka. Bwana awe nanyi.
Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.